Welcome to Jesus Grace Center, Mlolongo, the home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook at Jesus Grace Center. Come, let's worship together.
There is no exercise of anointing. Ninaposema namna hii, I'm preparing for a service ambayo itakuwa ni service whereby tutakuwa tunahitaji kila mmoja ajielewe na atembee katika anointing. Salimia mtu mwambie anointing. Anointing ni nini? It is a divine power ambao ni nguvu za Mungu mwenyewe. Na hii ndiyo Mungu anaipenda mno kuilinda kuliko vitu vyote. Twachezewa ama kanisa inachezewa, maana upako wa Mungu hauko ndani ya kanisa. Tunapitia mambo mazito katika jamii, maana shetani anajua ya kwamba hakuna anointing inayofanya kazi. Lakini kabla nihubiri juu ya anointing, Mungu amenituma niongee na watu. Nyosha mkono wako namna hii, sema ee Bwana. Nataka unyooshe mkono vizuri, sema ee Bwana, niwe mmoja kati ya wasikiao na unayewahesabu ya kwamba usikia na usikia neno lako. Ee Bwana, nihesabu katika wale watiifu, wanyenyekevu na waliojitoa kusikia sauti yako. Bwana Yesu, nena na maisha yako, zungumza na maisha yako. Simama kwa miguu yako, unyoshe mikono yote miwili. Nena na moyo wangu, nena nami, nena nami, nena na moyo wangu, nena na, nena nami, nena na moyo wangu, nena nami, Which is your spiritual service of worship. Narudia tena. Therefore, I urge you, brethren, by the mercies of God, to present your bodies as a living and holy sacrifice, acceptable to God, which is your spiritual service of worship. Kiswahili iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu.
Takatifu, yenye kumpendeza Mungu, Ndiyo ibada yenu
Hiyo ndiyo ibada yenu Yenye maana.
yenye maana.
Kwa hivyo ibada zile zingine hazina maana. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Na wasihi ndugu zangu, I beseech you by the mercies of God, yenye kumpendeza Mungu, nayo hiyo ndiyo ibada yenu. Kumbe Bwana, ibada zetu ziko na shida, maana watu hawajatoa miili yao kuwa dhabihu. Ndiyo maana ibada iko na shida. Ndiyo maana majibu ya maombi, Pastor Lea, yako na shida. Mungu nisaidie, sikuwa nataka nihubiri, tukae. Nilikuwa nataka nifundishe. Nilikuwa nataka nifundishe. Nilikuwa nataka nifundishe. Give your bodies. And this is why, ndio maana Yesu alisema kitu kimoja, mbegu ikianguka mchangani lazima ife. Lazima ifanye nini? Lazima ifanye nini? Siwasikii. Lazima ifanye nini? Ife. The dynamic principle ambayo ni ya kuingia katika utukufu wa kipekee. Hakuna kitu kingine katika maisha tuliyonayo ile ambayo ni dynamic principle inaitwa giving your body as a sacrifice. Wapendwa, apotezaye nafsi yake kwa ajili ya Kristo Yesu, huyo ataiona, bali aipendaye nafsi yake ataiona. Kuna kitu kinaitwa kukufa katika Kristo Yesu. Until you die, you cannot receive from God. Nataka unisikize vizuri, usianze kuchukua ya Shakahola. It is until a true Christian, Mkristo wa kweli, ni lazima aelewe kuitoa mwili wake, na Yesu anasema kufa unaua mwili. You kill yourself so that you can rise again with Christ in his glory. You cannot get anything from God until yourself you are dead. Uwezi. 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 Shida tulio nao, tuko na watu wengi ambao wanataka Mungu, lakini Mungu anawaambia ukinitaka. Angalia vile aliambia yule kijana aliyekuwa tajiri, alimuuliza naweza kupata ufalme wa mbinguni namna gani? Akamwambia kijana, swali nzuri umeuliza, lakini ukitaka upate ufalme wa mbinguni, enda uuze vyote uishiwe. Until you kill this Of sacrifice. Unajitoa nafsi yako, unatoa mwili wako kuwa dhabihu ya kwamba hautaishi kama wewe tena. Paulo anasema sio mimi niishie, bali ni Kristo aliye ndani yangu. Sisi tunayetumikia Mungu kwa mioyo yetu yote, tushamalizana na huu mwili, tunaishi na Kristo. Hata kama mnatuona kimwili, unaweza ukadhania ya kwamba ni mwili unaishi, lakini tushajitoa kama dhabihu. He is the one who calls, justifies, purifies. Yaani sio wewe unaishi tena, umejitoa kama dhabihu. Na wacheni niwaambie kitu cha kwanza, you cannot receive the things of heaven until you die yourself. Sisemi kufa mwili, you die yourself until you bury yourself so that you can raise in Christ. Kuna principle ambao hauwezi. For God so loved the world that he gave his only son to die ili atupate sisi. The principle ya sacrifice. Watu wengi wanafikiria tukiongea juu ya sacrifice ni kuleta pesa hapa. Hapana, ile ibada inayopendeza ni wewe mwenyewe kujiweka kwa sanduku, ili iwe ya kwamba sio wewe Mkamba uishie. Maana kama bado hujatoa maisha yako vizuri, Ukamba utakutawala, Ukikuyu utakutawala, Umeru utakutawala, Uwewe utakutawala. Kwa siku moja utaonekana rohoni, lakini kwa siku ingine unaonekana mtu ambaye sio yule tulidhania, maana haujaua, haujamalizana na mambo ya mwilini. Hausengenyi maana unataka. Maana Biblia inasema na matendo ya mwili ndiyo haya. Bila kuumaliza mwili. Paulo anataja mambo mazito, anasema we have died together with Christ so that we cannot live anymore, but Christ in our lives. We have died. Irene, tushakufa kwa mambo ya mwilini, tushakufa. Hata kama mnatuona mwilini, mambo yamebadilika. There is a total change. Wanamtumikia Mungu, wanaua na wanasema wanatumikia Mungu, wanamaliza mtu moyo kabisa na wanasema wanatumikia Mungu. Kisa na maana, kuna vitu ambavyo havikufa. Geuka jirani yako mwambie leo ua. Leo lazima uue. Ua kabisa. Malizana na mambo yale ya kimwanadamu, uingie katika mambo ya kimbingu. Mdomo wako utanena sifa, akili yako itawaza Mungu, matendo yako yatakuwa ya Yehova. We are the seekers of God. We are not the seekers of men. Tunang'ang'ana Bwana, angalau tufike mbinguni. Tunaua mwili huu kila siku ili tumuone Bwana Yesu. Tunamaliza kila kitu. Leo hii unaweza kuwa unanihukumu, lakini nishaua mwili, niko katika maeneo mengine. Matendo. Huu mwili pasta, ukikosa kumalizwa ndio unamaliza kanisa kabisa.
Akisikia ya kwamba unataka uwe wewe, anakuacha uwe wewe. Lakini akipata kwamba unajihesabia ya kwamba wewe Mungu akuonekanie, he will be ready to rescue you and to deliver you out of every possession and out of every demonic attacks. Watu wengi kanisa sana sana ya kiroho, watu hawajaachana na mwili wao. Maisha watu wanayoishi, ibada wanazofanya ni ibada ambazo bado hawajaua mwili. Usiku wa leo Mungu akinipatia neno hili, maana nilikuwa nije kwa ajili ya anointing na infilling. Mungu akaniambia, my treasures, vitu vyangu vya dhamana uviweka kwa chombo changu cha dhamana. Vitu vyangu vya dhamana uviweka kwa chombo changu cha dhamana. Maana yake mi mwenyewe ukisafisha, mi mwenyewe ukitengeneza, mi mwenyewe ukijustify, mpaka niweke kila kitu ambacho nahitaji niweke pale. Nisomee Sospeter tena huo mstari.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Basi ndugu zangu, ninawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, nayo ni ibada Mungu, ndiyo ibada yenu ya maana.
takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu ya maana.
Hii ndiyo ibada yenu ya maana. Ibada ya maana ni gani? Wakati umeamua na umeamua ndani ya moyo wako uamuzi wa busara, useme ninaingia kanisani maana watu wanajua nimeokoka. Kwa hivyo hata kama naishi maisha gani, nimeamua leo niishi maisha mengine tofauti ambayo ni maisha ya Kristo. I want to come out. Nataka nitoke, niondoke, nataka niponyoke katika matendo ya mwilini, nataka niondoke. Hebu soma hii andiko Sospeter, twende hapo Warumi tu, usiende mbali. Romans chapter number 8, hapo nyuma tu kidogo. 8 verses number 10. 8 verse number 10. If Christ is in you,
Na Kristo akiwa ndani yangu, sorry, tarudia.
10,
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Rudia tena.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi.
Mwili wenu unakufa. The power of offering your body as a sacrifice. If your body is dead, if your body is dead, then unapata kwamba matakwa ya mwilini yanaisha automatically. So what is wrong? Kile ambacho kuko na shida ni kwa sababu tunaishi na maiti walio hai. Mungu hataki watu wafanye ibada wakiwa hai. Anataka afanye na watu waliokufa ndio sasa waishi katika Kristo. Powerful principle ambao wengi wenu, kwa nini unasengenyanga? Unasengenya maana mwili wako uko hai sana. Ndio wakati unajipata kwamba all of a sudden Unaingia kwa vituko vituko, unaingia kwa vitu vingine, lakini watu walio katika Kristo Yesu ndani, hata katika wakati wa kutenda dhambi kuna hukumu nyingi sana. Lakini because you are living. Ndio maana hata mkiitana hapo, tukimaliza ibada, mkiitana pale pale nyuma, lazima msengenye. Ukiondoka tena lazima msengenye. Lazima uingie katika mambo. Hata wengine lazima ulewe, hata wengine lazima, maana ni mwabudu ambaye bado hajatoa uhai wake. Nani ako na pesa? Nipatie pesa yoyote ile. Wacha nisitishe huku mbele wamezoea. Saa zingine wanaweza kuhama kwa sababu wanaona hao ndio naitishanga. Na usimame uje nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada, hebu inua waione. Huyu dada akija hapa, hii aliyoshika ni pesa. Hii ni nini? Pesa ngapi? Najua hata yule ambaye anasemanga haoni anaweza kuona hii. Pesa ngapi? 1,000. Lakini wakati ambao atatembea aje aiweke hapa, ama aniambie Bishop, nakupatia hii kama sacrifice, ikiingia mkononi bado ni 1000, lakini haiitwi pesa tena, inaitwa sacrifice, na ikiingia hapa inaitwa sadaka. Sasa hii sacrifice, hata kama alikuwa na haki ya 1,000 yake, saa hii akiita sacrifice hana nguvu ya kuichukua tena. Ndio maana waliotoa miili yao, shetani hana nguvu, hana haki, hana uwezo wa kuwachukua wakiwa mikononi mwa Bwana, maana sio wao waishio, bali ni Kristo anayeishi ndani yao. Wangapi wananisikiza? Unarogwa maana you have not given yourself. Biashara haiendi maana you have not given yourself as a sacrifice. Umejishikilia katika mambo mengi sana. You are not dead to live with Christ. You are. Wajua wakati Eliya aliambia Elisha, nenda uuze ng'ombe zako, alikuwa anamaanisha kwamba biashara yako Elisha, ile ulikuwa unafanya ya mwanzo imeishia hapo, umegeuziwa biashara, utakuwa na biashara ingine ya kipekee. So ilibidi aende akatekate ng'ombe zote na the yoke, akapikia wale alikuwa na wao, na akatoka ili afuate. Kwa nini hauna nguvu hata ya ibada? Maana mwili wako bado haujautoa. Ukiutoa mwili wako vizuri, ibada inaanza kuwa life, ibada inaanza kuwa nguvu, ibada inaanza kuwa nguvu na furaha. Kwa nini hauombi? Ni kwa sababu mwili wako ni mzito. Hata tutangaze hapo tuseme Yesu anakuja asubuhi. Huji? Utakujaje? Maana mwili wako bado unakutawala. Asifiwe Yesu. Mwili wako bado unakutawala. Yaani hauna nguvu yoyote ile. Haujakuja mbele ya Yesu na ukampatia wewe yote. Ulikuja mbele zake ukamwambia nimekuja, pengine wakati nitapatwa na shida uniokoe, pengine wakati nitakuwa na majaribu unitetee, pengine wakati nitakuwa na nimepata msiba nisikiwa watu, lakini bado hujajitoa. Kanisa, na wasii kwa neema ya Kristo Yesu, itoeni miili Mimi niende nikaombe, najitengea siku za maombi, maana sio mimi ninayeishi. Kanisa la leo mmeshindwa na mwili, walavi wakubwa sana. Huwezi kuishi bila chakula, huwezi. Tukikwambia tufunge hapa na tukae na wewe hapa kanisani, kitambo tufike saa 9 utatuona kama mapepo, utatuambia tunatetemeka mwili wote, njaa. Maana watu hawajajitoa miili yao. This sacrifice of offering your bodies as a living sacrifice, it is the only final dynamic principle ambao utakuwa unakutana na Mungu ana kwa ana, macho kwa macho. Wengine ambao tumejua siri hii, unaweza kutupata katika maeneo tunacheza kama vile mnacheza, tunacheka vile mnacheka, hata mpaka unaweza kutuhukumu kwa njia nyingine. Lakini sikiza, Paulo anasema tushatoa miili yetu, if you are dead in Christ. Soma hiyo mstari tena, mstari wa 10.
Na Kristo akiwa ndani yenu,
Na Kristo akiwa ndani yenu,
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi.
basi we Sospeter, Kristo akiwa ndani yenu,
Mwili wenu
hapo tu mwili wenu umefanya nini?
umekufa.
Hapo tu, simama hapo. Kwa hivyo it means if Christ gets in you, he kills. He kills. Anamaliza mwili kabisa. When Christ gets in you, vitu vyako personal. Ndio maana even in the giving ya kanisa unapata kwamba kuna watu hapa wakiitwa zinaitwaje? Wakiitwa harambee ya kuchangia mgonjwa, they are ready to show up that they are people with money. Utapata hapo wanatajwa Young Brothers Hospital, wacha nikutaje wewe tu, maana hao wengine sitaki nitaje tuletewe shida. Utapata Brothers Hospital 10,000, mahali pengine kwa WhatsApp Brothers Hospital 5,000. Lakini ukija kufika kanisani, you give kana kwamba unasukumwa kwa njia ya juu sana. Can I tell you something? Admin, hii kanisa hata saa hii, maana mwenyewe mwenye hapa alituambia tujazie hii ambayo tuko nayo tumpatie 1 million. Hii kanisa saa hii hata nikitaka hiyo 1 million naweza kupata. Niwaelezee na sikufi haraka. Saa hii mwaka asimame na awaambie, wapendwa, Bishop hayupo, kunahitajika mchango. Hata wale hawatoi, Hata wale hawako watachanga. Na si ajabu ukasimama hapa kwa hii kanisa mka raise over 3 million ili muende mkanizike. Ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Okay, tuachane na hiyo yangu. Tuseme ya kwamba pengine paje NGO ambayo inasema hivi, we register with 20,000 and we just need 20 people in your church. Na baada ya miezi miwili hao watu watakuwa wanapewa 30,000 every month.
Waking'ang'ania watu 20 ambao wanaona faida. Yesu anasema aipendaye nafsi yake hataiona, lakini achukiaye nafsi yake ataiona. Maana yake dada, jitoe kama dhabihu, iwe ya kwamba huonekani, umejificha ndani ya Kristo. Maana if Christ is in you, then your body is dead. Na ndio maana Paulo anasema katika Wakorintho, anasema wapendwa, sio mimi ninayeishi. Haya mambo mnaona ikitenda, sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo Yesu anayeishi ndani yangu. Tunabadilisha maisha yetu, inakuwa ni Kristo. Mapigano inatoka wapi kanisani? Maana watu wengi Christ is not in them. Mashutumiano inatoka wapi kanisani? Maana Kristo Yesu hayuko ndani ya watu. Miwekeleano inatoka wapi kanisani? Maana Kristo Yesu hayuko ndani ya watu. Masengenyo inatoka wapi? Maana Kristo Yesu hayuko ndani ya watu. Kristo Yesu akiingia ndani ya kanisa, kanisa linakuwa na ibada ambayo ni ibada ipendezao. Unajua, ndio maana unaonanga tukihubiri hapa amen huwa ni chache. Maana mwingine unamhubiria lakini akili haiko wapi? Simunijibu, akili haiko wapi? Akili iko wapi? Yaani tuko naye kanisani, simu ni yako, lakini nakuambia mteja wa nambari unaopiga hapatikani kwa sasa. Na mteja mwenyewe tuko naye wapi? Hapa kanisani. Yesterday I cried. Nikituma hiyo clip mtaiona. I cried yesterday. Over 15 pastors wa eneo ya Lower Makueni walihudhuria mkutano. Nilikuwa nahubiri mkutano wa ndani. Alipoanza kuhubiri, tukifika mahali, these guys were shouting, walikuwa wanapiga nduru na upako ulikuwa umemiminika pale. Wengine wakawa wanakimbia washike nguo zangu, wengine wakawa wanani, jana sikupewa pesa, si pesa, walikuwa wanakimbia washike nguo zangu. Wengine mtu achukue kitambaa ajipanguze, anipanguze nayo na aweke mfukoni. Mchungaji yule wa Redeemed akasimama akasema, nilipomaliza akasema, a such anointing niliona 35 years ago. Nikanyamaza, nikauliza, surely I have a church in Mlolongo. Watu ninashinda na wao kila wakati, ninawahubiria kila, wamezoea mpaka sauti yangu, kiwango wamevuka hata tu kiwango cha mimi ni mtu wa kawaida kwao. Mtu wa kawaida. Saa zingine ukiona nacheza cheza na wewe, ninajaribu ku break the gap. Nikiamua niishi vile Mungu aliniita, pengine utanifikia. Kwa hivyo inanifinya saa zingine niongee kama wewe, nicheze, yani nikae na wewe uone mtu tu ndio unielewe. Lakini laiti mama ungejua, ungeelewa. Jana wananishika miguu, nikamaliza nikaenda kulala kwa gari. Nilikuwa na kijana ambaye Anaitwa nani? Mambo yule wa nyumbani. Nikaenda, maana nilikuwa nguo zote imeloa maji. Nikaangusha kiti cha gari yangu nilale. Nikiangusha kiti cha gari yangu nilale, nikapata kuna mama mchungaji ambaye mkono wake ulikuwa, nifuateni sahihi nikaonyeshe, naenda kuhubiri sahihi huko. Mkono wake umekuwa na shida, umekufa ganzi kwa miaka 18. Na mimi nimelala kwa gari, nikapata huyo mama, nasikia anashikwa shikwa kichwani, nashangaa ni nini ambayo inanishika. Nikashtuka, akaniambia ni mimi Bishop. Nikamuuliza kwa nini unaishikashika? Akaniambia hapana, huu mkono wangu kwa miaka 18 nimekuwa siwezi fanya kitu nao. Nikamwambia kwa jina la Yesu, na mkono uwe huru. Alisikia umefanya tu, akanyoosha mkono akaanza kutupatupa. Yeye ndiye amebeba watu wakaenda crusade. Wewe tuko nawe hapa tukicheza selele selele, unafikiria ni kitu cha kawaida. Acha uone opportunity na uelewe the opportunity the Lord God has given you. Kuna opportunity ambao unaweza kujielewa. Toa mwili wako uwe dhabihu. Vitu vinavyowazuilia nyinyi ni vitu vidogo sana. Mko hai katika mambo ya mwilini sana. Hai. Kwa jirani yako mwambie shida yako, uko hai mambo ya mwilini. Uko hai sana. Mwambie ukiambiwa kwa huko pakawa, unasema leta story. Story story. Story jo. Paukwa. Na huko weko. Sahani. Maana unapenda mchele tu ya mchele. Giza. Ninafanya kazi ile Mungu aliniitia. Na by the way, mkija kuniuliza mimi, yule anajua washirika ni huyu. Akitaka kuwaharibu awaharibu, ataharibiwa siku yake ikifika. Maana washirika wengi mimi siwajui kabisa. Shukuru Mungu kama tunajuana. Na unaweza ukafika mahali nikajua kwamba wewe nawe pia mambo ya mwilini uko juu, ukawa deleted in my mind. Ikawa kwamba hata ukija hakuna kitu. Am I talking the truth? Yesu aliwafanyia muujiza wa mikate, wakamfuata. Walipofika pale, walifika akamwambia, najua mnifuate kwa sababu nataka muujiza. Ni ile mikate niliongeza. Hiyo ndio sababu mnanifuatia. Lakini wapendwa na wasii, kwa neema ya Kristo Yesu, mimi sina neno lingine leo. Toeni miili yenu, acheni usingizi, achaneni na masengenyo, achaneni na mambo ya mwilini, zingatieni ule wito wa wokovu ambao mmeitwa nao. Mungu amekuchagua uko kanisani kwa maana alikuona ukiwa wa dhamana na wa maana. Kwa nini tena uishi kama wale mataifa? Unahitaji ujinasue. Kwa nini mdomo wako umejaa hila? Kwa nini? Soma tena kama umekufa.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu ingali hai Hebu nenda Galatia 2:20. Wagalatia 2:20. Tuache roho iko hai, nitakuja kuhubiri roho ikiwa hai. Wagalatia 2, Galatia 2:20 soma.
Nimesulubiwa pamoja na
Sio nimesumbuliwa, hapana. Sio subiriwa.
Oh, pole.
Sio subiriwa. Mchungaji, sio subuliwa, sio subiriwa.
Nimesulubiwa. Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Nimefanya nini hospital?
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai,
Lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Paulo anasema nini pasa? Nimefanya nini?
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Maana yake when Christ died, I died together with him. Na ndio maana wale hamjui ubatizo tunafanyanga ya aina gani? We kill the body to raise up a new man. Maana Paulo huyu ndiye anasema, na imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu ni kiumbe kipya. Si mnijibu ni kiumbe? Huku nyuma mnijibu ni kiumbe? Mtu na imekuwa, hebu ambia mtu na imekuwa. Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu ni kiumbe kipya. Hebu muulize, kwa nini yale mambo ya kale yako hai ndani yako? Kama basi wewe ni kiumbe kipya, kama wewe kijana ni kiumbe kipya, kwa nini mambo mitindo ya dunia iko hai? Nilikuwa naambia Lawrence, nilikwambia nikiwa nyumbani, ile siku ile nitawashika niwapeleke kinyozi. Ndio mtajua Biblia imesema kwamba msinyolewe ndege. Lakini maana ujana uko hai kuliko Kristo ndani yako. Hata nikikuhubiria namna hiyo unaniona ninakuonea. Huyu mazee, huyu mzae haelewi, huyu mzae. Kwani anataka tukae kama wao, wao ni wazee. Sisi tuko katika mitindo ya kisasa. Nayo Biblia inakuambia kama Kristo Yesu yuko ndani yako, mbona wewe uko unafunuliwa hivyo? Ulianza lini wewe? Hapo hivi alikuwa hivi. Hiyo umetoa wapi? Cheza drum tu ukiniangalia tu. Na kuna wengine ndani ya nyumba ya Bwana ambao nilikuwa naambia mahali pengine, kanisa lingine, nikawaambia hakuna mtu ambaye anaweza tumiwa sana na shetani kama wa Pentecoste. Maana wanapenda roho, wanaweza kuingizwa maroho. Ukaingia tu hapa tu ukapata kwamba watu wanakulana hapa, wanasengenyana tu hapa hapa hapa, bure tu, bure bure. Na ndio maana unaangalia status za watu ama Facebook. Facebook status will tell you what is inside that person. Hata hao wanamuziki watakuambia kabisa anaimba muziki lakini si wa Mungu, ni muziki wa kujitetea yeye. Anajitetea. Hata yeye mwende umeimba hapa kidembe ni baba. Lakini unapata mtu ameimba wimbo, mkikosana ndiye atakuwekea. Kikosana. Ukiingia kwa status utapata mtu anaongea exactly who he is or who she is. I'm a psychologist. Mimi ni mwanasaikolojia na napenda sana kutest minds. Mimi hupenda sana kutest minds. Zamani tukienda mahali ili tujue kama jamii, kama kwa hiyo boma kuna mbwa, huwezi ukaenda kuingia hivi na mbwa wawe wapo, utakimbizwa. Kwa hivyo tulikuwa tunachukua mawe na mchanga ya mchanga, alafu unatupa Kwa boma huko juu inaweza kuanguka huko ndani. Ikianguka unasikia aina ya mbwa wako hapo ndani. Ukisikia hu, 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 unasikia hu. Lakini ukisikia nasema hapo ni kambwa ambao ni kadogo sana. Hapo hata nifanya kitu. Kwa hivyo tunaingia kwa wingi. Mawazo ya watu, namalizia, mawazo ya wanadamu iko hai sana kuliko mawazo ya Mungu. Pastor, ni kweli ama si kweli? Status unapata mtu ameweka kwamba acha wanichukie watadu. Sasa mimi bishop ninaangalia status yako, sina habari kama unachukiwa. Wale wengine wanaangalia status yako, hakuna mtu ana habari kama unachukiwa. Mmechukiana na mtu mmoja mkawa wangapi? Wawili. Nao unatuweka kwa orodha ya usumbufu wa akili, maana kile kiko na shida haujaua mwili. Sijawahi kuhubiria watu wakiniangalia namna hiyo, mpaka Mary amejishika hivi. Asifiwe Yesu. Status na Facebook ni kama nitaita nani, anaimbaji huyu wa Tanzania, Rose Muhando. Facebook, Facebook, Twitter zimekuwa siku ya leo. Ajabu inaonichekesha wengine, hata wengine tunafanya huduma na wao, unawapata ameweka status na ameweka wimbo wa dunia. Na huyu mtu Sospita Lea, mnataka Jumapili haje na ahudumu, na wiki nzima alikuwa ameweka nyimbo za yule jamaa wa Tanzania, si anaitwa nani, Diamond. Sio nyimbo zote ambazo ziko na softness ambao ni za Mungu. Come baby, you know I love you. Na huyo mtu tunangojea Jumapili aje ashushe roho kanisani, na ameshusha baby,
Yatapita.
ameshusha baby. Ni watu wangapi hapa nimeangalia status zao, mpaka wakati mwingine kuna mwingine ambao sitasema, mchungaji alikuwa ameweka ya Katibui kali, ekaima wete mawete ekaima. Na Jumapili atashika mic hahubiri. Stella, watu hawa wamekosa kuua miili yao msalabani. Ndio maana tutasumbuana hapa na wasengenyaji ni wengi kuliko waombezi. Ndio maana wamama, hata mkishikamana, yule ambaye hajaua mwili lazima atawatenganisha. Ndio maana mkiimba hapa, mtu anaweza kuja kuimba na akona Mungu. Nyinyi mnacheza, alikosewa na mume wake na hatuna habari, maana walikuwa bedroom wakiwa wangapi? Wawili. Hata haimbi mpaka akitoka hapa anauliza na watu, kwani leo kuna shida gani? Anadanganya, anasikia vibaya, na ukiletewa hiyo ubaya usikie. Maana watu bado, namaliza, nisikize. Wakati kanisa tutakapoamua kupeana miili yetu kabisa, the move of the Holy Spirit will be real in the house. Wakati tutaamua tu, tuamue ya kwamba sio mimi ninaishi tena, bali ni Kristo ndani yangu, wacha aishi. Siku hiyo mambo itabadilika. Wale waimbaji wataimba na umoja. Siangalie roho wamekaa chini wangapi? Ha? Nenda waulize. Nilisikia fake news. Nilisikia. Niliambiwa.
Walisema. Kwani nikuulize, ulipoamua kuokoka, muliamua ama uliamua? Nataka munijibu. Muliamua ama uliamua? Nataka nisikie, muliamua ama uliamua? Ndio maana Sospeter unaona there is another Sunday ambao hukuniambia kama mwaka hakuji. Ukasahau. Mama akaja pale juu akaniambia ajabu, kama mwaka hakuji ibada ile ya mafundisho yake itakuwa namna gani? Sospeter naye ananiambia bado sijatoka. Mama akaniambia tutafute mtu ahubiri. Nikamwambia hapana, niliutoa mwili wangu kuwa dhabihu. Siku hiyo nilihubiri ibada ya saa 12, nikahubiri ibada ya pili na nikahubiri ibada ya tatu under meningitic steel. Why? Maana sijabakisha kitu. Sitaki nibakishe kakimala, kaumala, yani nibakishe niwe niko na umala umebaki. I have given Jesus my full, my everything. I am just a sacrifice. Akitaka kuniulia madhabahuni aniue, nitahubiri in season and out of season. Maana nimejitoa, sijabakisha. Nawaambia ukweli, sijabakisha. Nimejitoa kabisa. Ulizeni huyu mama. Saa zingine nahubiri mpaka nafika kwa nyumba ananiambia, "Daddy, umechoka sana." Anaangalia anasema kweli nimechoka. Maana nimetoa kile nilicho nacho. Namba 2, sina unafiki. Geukia jirani yako mwambie unafiki. Mguze mtu mwambie shida ni unafiki. Ambia jirani yako shida ni unafiki. Tukiwa kanisani you show to be a person spiritual. Lakini kumbe ukitoka nje unakuwa mtu mwingine tofauti. If it is spiritual, be spiritual fully. Hata tukiwa kule nje bado umejaa roho. Asifiwe Yesu. Hata tukiwa wapi bado umejaa roho. Bwana Yesu asifiwe. Okoka kule nyumbani, okoka kanisani. Okoka nyumbani bara, okoka kila mahali. Ili watu waseme hakika mtu huyu ni mtu anayemjua Mungu. Kama unanipenda, nipende hata mbele ya maadui zangu, nipende. Nipende. Nasema hata mbele ya maadui nipende. Wewe ukasema ninakupenda na tukienda pale kando unanisengenya ama nakusengenya, hiyo inaitwa unafiki na Kristo hayuko ndani yako. Nikikosea njoo uniambie umenikosea ndugu. Tusameheane ndugu, umenikosea. Nikwambie nimekosea wapi? Maana huenda ikawa nimekosea bila kuelewa, ili tuelewane. Kuelewana si kukosana. Kuelewana, kutokuelewana si kukosana. Ni ya kwamba kile umefanya na kwangu sijakielewa, na tukikaa bila kunieleza nitakaa nikiwa sijaelewa. Kwa hivyo hiyo sio kukosana. Siku ile tutakutana uniambie, oh Bishop, najua hukunielewa na unieleze kwa nini, nitajua na nipate ufahamu na tukumbatiane. Lakini wewe mwenyewe unaweza ukakaa unanisikiza huko? Ha? Hatukai na watu kanisani wakakaa kwa sababu ya watu wengine ambao mtu yule amenyolewa ni wase. Yaani mtu kuja kanisani akiwa amenyolewa ni shida kwake. Mwingine akija akiwa amevaa kivingine. Nani aliwaambia hapa tunapigania fashion? Injili Mungu aliyetupea ni tosha ya mtu kubadilika. Na sijapea mtu ruhusa hapa kuhukumu mtu na mavazi. Mtu yule yuko hapa kanisani ni mshirika wangu, nenda utafute washirika wako uwahukumu. Tuna macho tunaona, hata kama amevaa vibaya tunajua. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Unaona huyu pastor wenu huyu, hebu simama. Huyu. Ukija hapa ulikuwa namna gani? Aseme vizuri.
Ukija hapo alikuwa Mkorino. Tena wale wa Korino halisi. Hata akija hapa kanisani alikuwa na wangapi walimuona? Akija hapa kanisani alikuwa na kilemba. Nikaangalia nikaona this beautiful girl. What is wrong with her? Sikuja nikamwambia umeingia kwa kanisa la Mala lazima utoe kilemba. Nilikwambia hakuna. Na alikuwa anavaa zile nguo ambazo ziko na za Wakorino, zile ambazo ziko na zinaitwaje? Pleats nyingi. Na ulikuwa unapenda kukaa hapa hivi. Si ni kweli? Na anakaa hapo anasikiza. Nikagonga injili dakika ya mwisho simuoni na kitambaa. Ile ingine ameacha kuvaa zile nguo. Baadaye mama akambeba waende Masaani. Nikaambia mama, nenda usikize anaweza kuhubiri namna gani. Mama huyu ndiye aliyemapprove, akaniambia huyo dada ako na neno. Ndio nikamchukua nikasema, hubiria watu. Wewe ni nani hapa kanisani unaangalia watu? By the way, ukiangalia watu vile wamevaa, unaangalia nini?
Sikusikii bwana.
Maana sisi tuliokufa pamoja na Kristo hatuoni. Hatuna hiyo department ya kuangalia watu wamevaa namna gani. Unajua sisi hatuwezi kukaa na mtu ambaye amevaa namna hiyo kwa hii kanisa. Ni yako. Hapana, mtu aliyevaa namna hiyo anatuaibisha. Ameletwa na Mungu na Mungu anajua jinsi atamgeuza. Si ajabu siku moja huyu mtu akavaa kitenge ambao utatamani wewe mwenyewe uvae. Achaneni na hii kuhukumiana. Zingatia wito wako. Tafuta Yesu. Ua mwili. Ua mwili. Mtu wa mwilini ni wa mwilini. Hata avae maxi. Sosvita, hata avae maxi wa mwilini. Hata avae maxi. Hata avae ile nguo ya nani? Unajua kina manani? Eh? Kwani hiyo nguo ina shida gani? Si ni kitambaa kutolewa na hiyo gown kuwekwa chini na mtu akabaki vile anavyotaka. Kwani dakika ngapi na haijawekwa na kifuli ambao kifuli iko na father? Ati father ndiye atatumana ufunguo ndio aje kufungua hiyo gown. Hapana. Mwaka Mombasa. Mombasa tuko na wao Waislamu ambao wamevaa, wamejifunika mpaka tumacho ndio tumebaki. Lakini ukiingia pale majengo ndio makahaba tosha. Unamuuliza na hii buibui, anakuambia usijali na hii buibui. Buibui kazi yake ni kutoa tu. Kwanza haijashika sana. Hii hata unaweza kufanya hivi ikatoka yenyewe. Wapendwa, tuue mambo ya mwilini. Wangapi wanasikia bishop? Tuyamalize kabisa. Alafu ya mwisho na wasii, toeni miili yenu. Sio pesa. Guza mtu mwambie acha pesa. Pesa ni sehemu nyingine, lakini toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Maana yake mimi nimejitoa kwa Bwana. I've given myself to be a born again, I will live a life of a born again. I've given myself to be a Christian, I will live a life of a Christian. I've given myself. Na ukijitoa kwa Mungu, acha kutoa tumacho. Uangalie watu wanasemaje. Ati uko wa Mungu lakini Brigijo Badule mnaniona? Eh? Mnaniona? Ukijitoa jitoe kabisa. God is looking for the people who have given themselves as a sacrifice to God. Mungu anataka Vyombo ambavyo tayari ziko tayari na zimejitoa, vyombo ambavyo viko tayari. Ukitumbukia pale, hata usianze kuuliza tuko wangapi hapa. Hapana, tumika peke yako. Tumika, tumika, wala usiende kwa nia zako, enenda kwa nia ya Mungu. Toa mwili wako leo kanisa na wasii. Kile kinafanya tuko na ibada pofu za asubuhi na Jumapili. Si unaona kama leo mwisho wa mwezi, upiga simu utapata wengine wanakuambia, "Bishop, nilienda matembezi kidogo. Bishop, nilifanya. Bishop," utapewa excuse ambayo hazina maana. Na kuna kitu nataka nimalize nayo. Kwa nini some of the excuses huwa ni za Sunday, lakini Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, yale mambo yako unafanyanga huwezi kuyapatia excuse, lakini yale ya Mungu unayapea excuse? Kwa nini ibada haina maana? Eh? Kwa nini ibada? Typhoid zikianza, mi ndio niligonjeka wa kwanza Changamwe. Typhoid. My brothers wakaja wakanibeba wakanipeleka kwa hospitali kako Mikindani. Nikaenda nikalazwa. Nililazwa on Wednesday, Thursday, Friday Chengo Dadu akanitembelea. Alikuwa na kigugumizi. Kaambia Benjamin, alikuwa anaita Benjamin. Benjamin, ustahili kukaa hapa. Benjamin, Yesu amekuponya. Inuka twende. Nikamwambia Chengo, sasa niinuke na niko hospitali. Kaniambia shauri yako kama utakaa hapo. Hiyo ndio aliniambia tu, shauri yako kama utakaa hapo. Na maana ndugu hakuwa na pesa hakunipatia, hata hajanitembelea na kachungwa kamoja. Amekuja na Biblia ameishika mwisho. Alikuwa na Biblia yake, alikuwa anaibeba hivi. Chengo Dadu. Hiyo ndio alikuja akaniambia Benjamin, alinionyesha kidole hivi. Haustahili kukaa hapa. Nikamwambia nitafanya namna gani na nimelazwa? Shauri yako. Na ndugu akaondoka. Alipoondoka alikuja Saturday. Akaniambia Benjamin, kesho kuna meza ya Bwana kanisani. Na unajua ni damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Njoo ukule damu na mwili. Mwili wako uende, damu yako iende, ibaki mwili wa Yesu. Alinihubiria injili ambao ni kama injili ya mtoto wa Sunday school. Alipoondoka nikasikia ndani yangu, na ni kweli, sitakosa meza ya Bwana. Jioni daktari akaja, nikamwambia discharge me, akaniambia bado. Wale mligonjeka hiyo typhoid, unapoendelea kunywa hizo dawa ndio unaendelea kugonjeka zaidi, ni kama ndio mwili unaendelea kuwa weak. Nikasimama, miguu ikatetemeka ikatetemeka, nikasema na mimi kesho asubuhi nitarauka niende kanisani alafu nijirudishe saa 8 nije kulazwa. Na hivyo ndivyo nilifanya. Kesho saa 12 niliondoka na ile panjama ya hospitali. Nikiwa njiani ndio Cheko aliniona akakimbia akaenda kunichukulia nguo. Nikaenda Bishop akahubiri, nikachukua mkate na divai. Nilipokunywa nikasikia mwili wote umekuwa moto na nikasikia kama nimesisimuka, na all of a sudden hiyo typhoid ikaenda. Lakini saa 9, maana ndio wakati ambao nilikuwa naletewa lunch na my brothers, nikarudi hospitali. Na nikifika pale nje kuna jamaa alikuwa anaitwa Kula Unone, nikaingia kwake nikavaa panjama ya hospitali, alafu nikaingia hospitali tena kwa kitanda changu. Sasa nikiwa nimelala kwa kitanda, daktari alipokuja mgonjwa mwenzangu akasema, daktari, huyu hakuwa hapa.
Huyu hakuwa hapa, alitoroka asubuhi. Nikaulizwa ulikuwa wapi? Nikamwambia daktari, nilienda kuchukua meza ya Bwana kanisani na nirudi uje uendelee na matibabu. Kaniambia inuka, toa hiyo nguo, enda nyumbani. Na kutoka siku hiyo typhoid ikaisha. Toeni miili yenu. Kuna watu wamejitoa kwa ajili ya Kristo. Toeni miili yenu. Wapendwa, wangapi wamenisikiza leo? Mwangi, unaishi hapa karibu na hata nyumba ya Bwana haijawahi kukuona ukija kuomba na familia. Shika mama mkono siku moja, sio mpaka muje ibada. Mama Su, niwapate mko hapa na Mwangi, mnaomba, mnaombea familia. Tafadhali adapt a character ambayo ni ya ibada inayopendeza. Wamama chukuaneni, Mama June, chukua Rosemary, mwende huko msituni, mwende mwanze kuombea kanisa. Pigeni vita vyema, toeni miili yenu iwe dhabihu. Toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, nayo ni ibada ya kumpendeza Mungu. Tusimame. Guza rafiki yako mwambie kuanzia leo naanza kuwa serious. Si mguze mwambie kuanzia leo naanza kuwa serious. Sikusikii, mguze mwambie naanza kuwa serious. Mwambie mambo mengine achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hii ingine achana nayo. Kuwa serious na Mungu. Dada, kuwa serious sasa. Nataka nikuone ukitumika. Kuwa serious. Acheni kukaa kana kwamba hakuna kitu Mungu alifanya maishani mwenu. Geuzeni maisha yenu iwe a sacrifice unto the Lord. Maana yeyote aipotezaye nafsi yake ataiona, lakini yule ipendaye nafsi yake ataiona. Itoe, jitolee, surrender all to Jesus. Nyosha mikono yako juu. Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Kila mmoja sema nimeamua. Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Nataka tunyooshe mikono yako leo, nasikia niombe na watu. Baba, kwa jina la Yesu, imekupendeza leo niongee juu ya sacrifice ambao ni miili yetu kuitoa kama dhabihu impendezao Mungu, nayo ni ibada yetu inayopendeza. Naomba kwa ajili ya wote waliokuwa wamekufa moyo kutumikia, watie moyo kutumikia. Wale ambao Mungu wa rehema walikuwa wamekufa moyo katika maisha ya wokovu, watie moyo tena. Naomba Kristo ukatutakase kwa damu yako, ukatuoshe kwa damu yako, ukatuimarishe na kutujenga tena katika jina la Yesu. Baba, ni asante, maana wewe ni mwaminifu, unayatenda makubwa makuu tusiyoweza kuyajua, yatende katika maisha yetu. Asante Bwana Yesu, maana umetenda. Kwa jina la Yesu tuseme amen.